Mwalimu, shikamoo. Samahani mwalimu, kuna mgeni alikuja ukamleta aje azungumze na mimi, lakini mwalimu, mimi siko tayari kuweza kuzungumza na yule mgeni kwa sababu simfahamu na simpendi. Anasema ni mama yangu, lakini sio mama yangu. Mama yangu hawezi kuniacha na miaka yote hiyo nisimjue. Mwalimu, nataka nizungumze na either baba yangu, mama yangu ama na shangazi yangu. Kati ya hao watu watatu mmojawapo nataka nizungumze naye. Mimi nimechoka kumpokea huyu mama kila wakati. Sitaki kumuona hapa shuleni, na katika moyo wangu unaniambia kwamba hana lengo zuri na mimi. Sasa kwa nini baba yangu anamruhusu aje anione? Hata kama mimi ni mtoto wake, lakini bado haikutosha yeye kuweza kuniacha na nikiwa mdogo na akaenda na shule.
Mwanangu, unajua kuna wakati mwingine wazazi pia hufanya makosa, lakini mpaka amekuja kukuona ina maana ametamani kukuona kama mzazi. Najua hauna mapenzi ya karibu na mama yako, lakini hata baba yako pia alinipigia simu na kusema nimruhusu aweze kuja kukuona. Kama ndio unachokitaka, basi nitazungumza na baba yako na kumwambia aje hapa shuleni, ama kama unaweza pia ukaenda nyumbani na ukazungumza na huyo mzazi wako. Imelda, wewe ni kama binti yangu. Hebu niambie mwanangu, ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuwa hivyo? Unajua tokea yule mama amekuja, sikuoni ukiwa na furaha.
Mwalimu, hujawahi kuishi maisha ya wakati mwingine unatamani mama yako awepo uweze kuzungumza naye. Wakati mama yako yupo na unasikia mama yako alisafiri akakuacha ukiwa mdogo. Mwalimu, kama asingelikuwa shangazi yangu, wakati wote nimekaa na shangazi yangu na yeye ndo amekuwa kama mzazi wangu. Shangazi yangu anajitahidi sana, na wakati mwingine nilikuwa namsumbua sana, hajawahi kuchoka. Shangazi yangu alinilea kama mtoto wake. Alikubali kuachana na maisha yake ili aweze kunilinda mimi wakati mama yangu yupo. Halafu anasema ni mama yangu. Mwalimu, mimi sitaki tu awe karibu na mimi. Nataka nizungumze na baba, awe mbali na mimi, na siku nikimuhitaji nitamtafuta, lakini sio kwa sasa, aniache.
Sawa, nimekuelewa, lakini basi jambo hilo mwanangu lisikufanya ukashuka katika masomo. Eh? Wewe ni kidato cha sita, unategemea kufanya mtihani. Hebu jitahidi basi. Mimi nitazungumza na baba yako na nitamwomba aje hapa shule kwa haraka sana. Kama umesema hutaki kumwona, hayo mambo mtaenda kumalizia nyumbani, lakini kwa hivi sasa siwezi kumruhusu akaja hapa shuleni. Mwanangu, unajua nisingeweza kumzuia. Huyu ni mama yako na baba yako alipiga simu, kwa hiyo ndo maana nimemruhusu aweze kuja kukuona muweze kuzungumza. Lakini mwanangu, kama haujafurahishwa na kitendo hicho, basi nitawaita watu wa kwenu waje tuweze kuzungumza, lakini sitaki ufeli. Muda huu ni wa kufaulu sana.
Hebu niambie, umetoka wapi? Umetoka wapi wakati bwana wako yuko hapa nyumbani? Nimerudi sijakukuta hapa. Yaani sasa hivi Irene nikinyanyua mguu na wewe unanyanyua wa kwako, huyo ni kiguu na njia. Ni nani mwanaume sasa hapa ndani? Nikuulize we mwanamke, ina maana umeanza kunidharau? Umeniona kama mimi ni mjinga? Mimi nimekuwa Gracious mwanaume mpumbavu kwa sasa, ndivyo ninavyoonekana. Unajua Irene, mimi kukaa na wewe na kukubali kuweza kukaa na mwanaume mwenzangu ndani, kwa sababu wewe sasa sio mwanamke tena. Umekuwa mwanaume, unaamua mambo yako unayotaka kuyafanya. Ina maana na wewe sasa unaweza ukatoa mamlaka, si ndio? Unanirudia nyumbani sasa hivi, hata hakujapikwa kitu chochote. Mwanaume anakuja nyumbani hakuti chakula chochote.
Ina maana nataka sasa mwanaume ndo aingie jikoni akajipikie. Irene, wewe ni mwanamke ama ni mwanaume? Nikuulize tu hayo maswali.
Ina maana sasa hivi siruhusiwi hata kutoka, siwezi hata kutoka, natakiwa nikae hapa nyumbani masaa yote. Gracious, ina maana leo ndo umejua kwamba mimi huwa nilikuwa natoka hapa na pale. Ina maana leo ndo umejua kwamba mimi wakati mwingine naenda kwenye vikoba vyangu. Gracious, sikiliza nikwambie, kama una kitu kingine ambacho unataka kuniambia, fungua roho na uniambie. Hatuwezi kukaa hapa tunacheza mchezo wa paka na panya. Hapana, haiwezekani. Gracious, tafadhali, kama kuna kitu kimeujaza moyo wako, hebu kiseme. Manake naona tu unazunguka huku unazunguka kule, Irene kimepanda kimeshuka. Ni jambo gani baya ambalo nimelifanya? Mbona mimi sioni? Gracious, tafadhali, mimi sitaki kugombana na wewe kwa sasa. Usije ukaseme sasa, oh, huyu mwanamke ananipigia kelele. Nimerejea kwa amani.
Unajua Irene, nilichokifikiria kwa sasa ni kwamba wewe naona umelemewa na majukumu, na kwa kuwa umelemewa na majukumu, hii nyumba ni ya kwangu. Nitakuwa naondoka na nitarejea siku ambayo nataka, na usiniulize ni wapi nimeenda. Halafu umempiga mwenzako, umemketua, yani umemchakatua huo hiyo. We ulitaka kumvunja, ulitaka kumng'ofoa jicho, ulitaka kumng'ofoa jicho. Eti unampiga mwenzako kiasi kile, anayekusaidia atakusaidia kubeba mizigo yako, unampiga mtu kiasi kile. Unajua utafungwa we mwanamke. Na ngoja nikwambie, na nimemwambia yule mwanamke akufunge kwa sababu huna adabu ha? Yaani sasa hivi wewe unaanza kujibebesha, yaani unataka unabeba sheria mikononi na kumkung'uta mtu. Kama sikutaki ni sikutaki tu, kwani utafanya nini?
Ndo maana nimesema kama una chochote cha kusema useme. Nilijua tu utaenda kumwona huyo mwanamke, nililijua hilo tokea. Yaani sikiliza nikwambie Gracious, hivi Gracious unanitambua vizuri? Yaani umeenda kutafuta mpaka hospitali huyo mwanamke aliyopo ukaenda. Unanionyesha namna gani ambavyo unavyonidharau, na ningepiga nikate hiyo kichwa na bado. Sasa hivi nimejua ni wapi niliposimamia. Ina maana sasa hivi unataka kuondoka hapa nyumbani na kwenda hospitali kwenda kuishi na huyo mwanamke, si ndio? Ngoja nikwambie Gracious, ukinyanyua mguu hapa, nakwambia tena, nitawang'orofoa nyinyi wote wawili. Hamnijui vizuri, ndo utajua kweli umeishi na mwanaume mwenzio. Nitakukita ngeta mpaka hicho kidevu kitanyonyoka hizo ndevu, na hutokuwa na ndevu hata moja. Unaleta ujinga hapa eh?
Yaani naona kuna mtu anataka ning'oe hizo meno, nikate hizo meno na ngeta moja mpaka yaanguke moja moja chini. Hivi unasema nini? Wewe ni mpumbavu, ni mjinga wewe, una akili timamu. Uje uniambie mimi kwamba utaning'oa, utanipiga mimi? Mimi ni mwanaume wewe, na ninaweza nikakufukuza hapa nyumbani na ukaenda kwenu na usifanye chochote, na hadi ambaye ataniuliza ni Gracious, nitakuwa nimeamua. Wewe ni nani? Irene, usijisahau eti kwa sababu umempiga yule mwanamke ukafikiri na mimi unaweza kunipiga eh? Wacha nitakuonyesha picha kamili namna linavyoenda, linavyozunguruka. Nikutetemeshe kwanza, hayo masikio ya kuwake moto. Yaani ukikaa utasikia tu hewa inapita nzwa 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 nzwa. Ufanye mchezo na mimi wewe eh? Kwa sababu nimekuwa sikuchakati makofi ama ni kitu gani ambacho unachokisema? Unajua kuna wakati mwingine na
Yaani unifukuze niondoke kwa sababu ya kile kimwanamke chako? Si nitakusaidia kukaua kale. Niende wapi? Usinifukuze nikiwa kipindi chote hicho uje unifukuze sasa hivi. Hivi we Gracious, hata kama ni mwanaume, ni mwanaume ambaye unataka kuhangaika. Yaani mimi nikae nije nikufulie, nikuoshee vyombo, nikupikie, nifanye kazi zote za nyumbani, alafu yaani wewe kuleta tu hivyo vipesa ambavyo umeenda kukaa ofisini na kuchezea chezea yale makompyuta, ndo unaona kwamba ni kazi ngumu. Ningekuleta hapa nyumbani ukaja ukafanya hizi kazi za nyumbani ukaona uzito wake, ndo ungeweza kunithamini wewe. Na hakuna mahali unakoenda. Nakwambia tutakaa hapa nyumbani Sote pamoja tutizamane, na ukiamua kunyanyua mguu na mimi nitanyanyua mguu, uone na mimi kama sitopata huyo mwanaume ambaye nitakutetemesha naye, hata kama katakuwa ni kajitu kadogo, lakini ngoma itakuwa ni draw. Huwezi kunichezea mimi wewe. Nimebadili msimamo wa mawazo.
Hivi we mzee unavutaga bangi? Mzee vipi? Mbona unatembea tembea huku nje, umetembea uchi wa mnyama? Ni nini shida? Hivi unajua hapa kuna binti yako? Ni picha gani ambayo unamwonyesha binti yako? Ama we ni punguani? Halafu mzee wangu, kama umeanza mambo yako ya kiganga na kishirikina, hebu mzee chakata miguu bwana, nenda mzee, kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya mimi sivielewi. Yaani naona kama vile unaona wazazi wangu wamekuwa wapole sana kupitiliza, unaamua kuwachezea vile unavyotaka. Kama ni mahari hailazimishwi mzee, tutaleta hiyo mahari. Unalazimishaje kwanza mtu amuoe mtoto wako? Eti mzee, sikiliza nikwambie mzee wangu, mimi nakuelewa, una kichaa cha masika, una kichaa, yani kuna muda ukifika kichaa kinapanda, lakini kichaa cha kuanza kuvua nguo, mzee wangu, hiyo ni laana. Umekuja kutulaani sisi na sisi hatuko tayari kulaanika. Umesikia mzee? Najua kijana, nimekusikiliza nikakusikiliza nikaona tu vitu ambavyo unavyoviongea. Umeshaanza kula marujuana. Yaani mimi nimevua nguo, mimi nivue nguo? Unaniona mimi ni wa kuvua nguo? Unacheki macho yangu namna yalivyo. Kama sio mama yako ni mchawi na ameniloga, ni nani mwingine? Sasa sikiliza nikwambie, si amenizidi dawa, amenizidi dawa. Nakwambia tena, kichogo kitakuwa mbele na macho yatakuwa nyuma, alafu niwaangalie, mtakuwa mnatizamaje? Mtakuwa ni watu wa ajabu. Mnasema tu mnaongea mnaongea mnaongea. Uchi wa mnyama unaujua wewe? Uchi wa mnyama, yaani mnyama amekuja na uchi wake hapa, ama ni kitu gani ambacho unachokizungumzia? Unajua kijana, hayo marijuana ambayo unakunywa, hebu fanya uwache, wacha kunifuata na kuanza kunisumbua, kwa sababu mimi ninachotaka ni haki yangu kama mzazi wa Chiku na sio kitu kingine. Hiyo ndo ambacho kitanitoa hapa na sio kitu kingine. Usilete upumbavu na kukimbia huku na kule. Unajua mzee, sikiliza nikwambie, mimi nimeshachoka na matishio yako. Nimegundua hata vile vibuyu unavyobeba havina kazi mzee. Yawezekana vile vibuyu ambavyo unabeba ndo vinavyokulipukia. Ngoja nikwambie sasa mzee, huyu mtoto wako mimi sina kazi naye yoyote tena. Vile unavyonipandisha hiyo kisukari ndo kabisa ninazidi kuwa na hasira na huyo mtoto wako. Nikwambie tu simtaki sehemu yoyote karibu na mimi. Sema tu sasa nifanyeje? Katoto kenyewe ni kadogo, kanang'ang'ania na kaonea huruma, hata nikikifukuza huko itakuwaje? Mzee, mimi sikukosea malezi, wewe ndo ulikosea malezi. Wewe ndo baba wa Chiku, mimi sio baba wa Chiku. Mimi nimekutana na Chiku akiwa anafanya kazi, mtoto akiwa anafanya kazi, na maana huyo sio mtoto, ni mtu mzima. Nikajua ni mtu mzima mwenzangu, basi tuweze kufurahia hapa na pale. Limetokea la kutokea, kabeba ujauzito. Ulitegemea mimi nifanye nini mzee wangu? Ulitegemea nifanye nini? Wewe ndo uliyekosea, ungekaa na mwanao nyumbani huko. Jamani, waungwana, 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 hebu njoo mwangalie huyu kijana asiyekuwa na aibu, vitu anavyoniambia. Yaani ananiambia mimi mzee mzima kwamba mimi nimekosea malezi. Yaani wewe ndo unajiona mama yako amepatia malezi. Kijana mwenye ndevu nyingi kama hizi anakaa anasubiri mama yake apike ugali ale, hana kazi yoyote anayoifanya. Tutajuaje wewe ni kijana? Tunajuaje kwanza huyo binti yangu hiyo mimba aliyobeba ni ya kwako? Eti nikuulize we kijana, ina maana wewe si unanitafuta choko choko? Na ngoja nikwambie, fanyeni mnayotaka kunifanya, hata mkinibandua pua mkabandua mdomo, na bado hapa mjini sitotoka. Si mmeamua kuniharibu macho yangu, mkaamua kuyafanya vile mnavyotaka nyinyi. Sasa niwaambieni, mmechezea pabaya na mjamjua mzee Edward vizuri, na nitakwenda hapo polisi. Nimepaona kituo cha polisi, nikasema kwamba hii familia sasa imeanza kunitishia matishio. Nikasema kwanza, unatembea na mwanafunzi yule, ni mwanafunzi nilikuwa nimemwandikisha shule. Sasa wewe ukaja ukamtorosha kijijini na kumpatia ule ujauzito, tuone kama utaonekana. Mzee wangu, huko unakoenda wapi? Mimi yule ni mwanafunzi, mwanafunzi alikuwa anafanya kazi kwa mtu. Mzee wangu, mbona unanongwa namna hiyo? Utaniwi hata kidogo?
Shikamoo. Umenisimamisha?
Yaani ina maana unijui? Unijui kabisa. Shikamoo. Umenisimamisha. Hiyo ndo salamu unaweza kumpa mtu mzima, mtu mzima kama mimi. Shikamoo, umenisimamisha.
Okay, nisamehe. Unaweza ukazungumza unachotaka kuniambia kwa sababu niko na haraka sana. Kuna mtu namwahi.
Unawahi wapi wewe? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuita hapa kwa sababu nimekuona ukipita na nimejaribu kuja pale nyumbani kwa huyo babako mkwe, lakini hakuna mtu anayenifungulia. Mmetoa taarifa kwamba nisipite, nikae tu hapo getini. Si ndio? Nikaona unapita hapa na kagari kako ukarudi, nikajua tu utakuwa unaenda kwa babako mkwe. Nisikilize, mwambie huyo babako mkwe hicho anachokitafuta na mimi atakipata. Najua wewe ni mke wa Marco na najua ulijitahidi sana kuweza kupata ujauzito, lakini hakuna kitu kimetokea, hakuna matunda. Watoto wa siku hizi mnakaa mnatoa mimba, mnahangaika huku na kule, mnateseka huku na kule, mnameza madawa, mnafanya hivi, halafu unatafuta mimba, unamdanganya danganya Marco hapo. Na kwa sababu yule ni kijana mjinga, hana akili timamu, naye amekaa hapo, amekaa nasubiria aweze kushika mtoto. Hata kaa ashike mtoto hata mara moja, atateseka tu na
Hivi we ni mwanamke wa aina gani? Yaani unanisimamisha mimi hapa kunieleza huo upumbavu? Sikiliza nikwambie, yaani mpaka hapo nilikuwa sijakukosea heshima. We mama ni mjinga, na kama unafikiria mimi niende nikamwambie baba mkwe hivyo, utakuwa umepotea njia. Yule ni kaka yako, unaweza ukakaa ukazungumza naye. Hayo hayanihusu, ni familia yenu. Sasa niko na wewe mama. Ukifikiria kwamba hatuwezi kubeba, siwezi kubeba ujauzito, nikwambie mamangu, umepotea njia. Mchawi mkubwa, mshirikina wewe. Kumbe kuna watu kama wewe, huna hata haya. Yaani mama ambaye umeenda leba, unamwombea mwenzako asiweze kubeba ujauzito. Unajua thamani ya kuwa na mtoto? Unaijua wewe vizuri. Hivi we mama ni mtu wa aina gani? Mbona kama mchawi wewe eh? Mbona kama mchawi unataka umwone kila mtu akiwa analia? Shida zako mwenyewe unataka umwone kila mtu akiwa anateseka? Mjinga mkubwa wewe.
Acha nikwambie, tukana unavyoweza, tukana unavyoweza, lakini ukweli ni huo. Na hiyo familia ulioolewa, nikwambie tu ukweli, ni watakutangisha na kukutangisha tu. Huna chochote ambacho umebeba. Kwanza huyo Marco mwenyewe ana laana. Unasema sijui mama, sijui mimi naweza nikawa na mtoto kama wewe. Mjinga kabisa wewe. Unaacha kuchagua familia nzuri za kuweza kwenda kuolewa. Unaenda kuolewa kwenye familia ina maugomvi ya kwanza, haipatani, ndugu hawapatani, hawashirikiani, na wewe uko pale. Maana ya kuolewa nini? Ukawe kiunganishi. Lakini wewe ndo kwanza umeenda pale, umeenda kubomoa kila kitu, halafu nasema mama, unanitukana mimi, unanitukana. Na ngoja nikwambie, ngoja nikwambie kabisa, mimi Joyce ndiye ambaye nimesema hayo maneno. Kama utaitwa mama, tutaona. Mimi nitakuwepo, niko hapa. Utateseka katika hiyo familia, labda uweze kuja kuamua kutoka katika hiyo familia. Mjinga mkubwa wewe! Yaani umekaa unanitishia mimi, unanitishia, unanipa matishio.
Ngoja nikwambie mama, kwa roho mbaya uliokuwa nayo, kwa kweli utapitia changamoto nyingi sana. Ningekuwa ni wewe ningemrudia Mungu, kwa sababu naona huku ninakoelekea ni kuwa kichaa. Mama, ni kuwa kichaa. Nikwambie tu, huko unakoelekea ni uchizi na uchawi. Na nakwambia mama, utaona tukibarikiwa, tukipata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, na hata nikitaka 10 nitabeba. Laana ulizokuwa nazo wewe zibaki mikononi mwako na kwako mwenyewe. Huwezi kunikaa hapa na kuniambia maneno ya kipumbavu. Umesikia mama? Hata wewe pia una watoto, inabidi uwaombee watoto wenzako baraka kama hivyo hivyo unataka baraka kwa wenzao, kwa wakwako. Mama, huna haya wewe, yaani huna adabu. Umekaa umenisimamisha hapa unaniambia upumbavu. Bora hata walivyosema usiingie nyumbani kwa baba mkwe. Na nakwambia mama, mguu utaumaliza hapo, kisigino kitakuisha na hautoingia. Mjinga.
Kelvin, karibu duniani mwanangu. Karibu. Mama yako niko tayari kukulinda. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde na kila baya katika dunia hii. Najua binadamu ni wabaya, lakini niko tayari kukulinda kila wakati kwa jinsi ninavyokupenda. Nimeteseka sana. Siamini mimi. Mimi leo Andrea namwona mwanangu.